Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Basi bwana, ndani ya kikosi cha Young Africans kuna huyu mchezaji ambaye mara zote amekuwa anaingia kwenye, naweza sema kila dirisha linapofunguliwa tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali kumuhusu yeye, na wapo ambao wanadhani kwamba mchezaji huyu yupo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa mkopo akitokea ndani ya kikosi cha AS Maniema. Na hapa anamzungumzia mchezaji si mwingine bali ni mchezaji Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kucheza na ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Sasa kupitia kwa mwandishi wa habari ambaye yeye anafahamika kama Mickey Junior ama Mickey GR, siku ya jana, maana yake masaa 12 yaliyopita, alitoa taarifa ambayo nadhani imewastua wana Young Africans wengi na kuanza kujiuliza itakuwaje kama kweli huyu mchezaji yupo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa mkopo kutoka Maniema. Alisema Maxi Mpia is full owned by AS Maniema, kwa maana ni mchezaji ambaye anamilikiwa na kikosi cha AS Maniema. Anasema he has been on loan at Young Africans with deal to sign as with deal to set to expire at end of the year. Kwa maana yake deal ambalo alikuwa nalo linaenda ku expire mwisho wa msimu. Anasema Yanga offer, walitoa ofa ya dola 200,000 kumsaini mchezaji huyu, but AS Maniema alikataa, bosi wao ambaye ni president. Na anasema Yanga sasa hivi walikuwa wanahitaji mchezaji huyu aongezewe kandarasi la miaka miwili, but hawa AS Maniema wamekataa kwa sababu Maxi Mpia yeye mwenyewe anahitaji kwenda Morocco ama Afrika ya Kusini. Haya ilikuwa ni maneno ambayo ameandika mwandishi wa habari Mickey Junior, ambaye kusema la ukweli kwenye comment wana Young Africans wengi walitoa mapanga sana na kuonyesha kuchukia kwa hiki ambacho alichokisema. Sasa huyu Maxi Mpia alijiunga na kikosi cha Young Africans lini? Yeye alijiunga na kikosi cha Young Africans Julai mwaka 2013, Julai 13 mwaka 2023 ndipo ambapo alijiunga na kikosi cha Young Africans. Na if kweli mchezaji aliingia hapo kwa mkopo wa miaka miwili, maana yake mwaka 2024 Julai 13 mwaka mmoja, Julai 13 mwaka 2025 mwaka wa pili unakuwa umemalizika, kwa mujibu wa jinsi ambavyo alivyojiunga na kikosi cha Young Africans. Na akiwa ndani ya Young Africans amecheza maeneo mengi sana. Kwanza amecheza kama left winger, amecheza kama attacking midfielder na amecheza kama attacking right winger. Haya ni maeneo yote ambayo yeye ameamudu kwa uzuri sana. Na mathalan kwa msimu huu mchezaji huyu ameendelea kuonyesha kiwango kizuri sana, kwani amecheza jumla ya mechi 22 sawa sawa na dakika 1501 na ametoa assist 8 na kufunga mabao 5. Kwa ujumla wake Maxi Mpia Nzengeli amehusika kwenye jumla ya mabao 13 katika msimu huu. Lakini hata msimu uliopita kwake ulikuwa ni moja kati ya msimu uliobora sana. Sasa kama huyu mchezaji anaondoka, anaelekea wapi? Zipo baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikieleza kwamba mchezaji huyu anaweza akatua ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, ambao kwa mara kwa mara wamekuwa wakiuliza uwezekano wa mchezaji huyu kwenda kule. Na nani ambaye anasimamia hilo dili la yeye kutua ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs? Si mwingine bali ni Profesa Nabi, ambaye aliwahi kuwa kocha wa kikosi cha Young Africans. Amekuwa akitajwa sana kwenye hili dili kwamba anaweza akamsogeza mchezaji huyu ndani ya hiko kikosi. Na you have to know kwamba mchezaji huyu Maxi Mpia pamoja na Nabi wapo chini ya agency moja. So umeelewa? Ninavyozungumzia agency nazungumzia yule wakala ambaye anafanya biashara ya kumtafutia mchezaji masoko, wapi asajiliwe na wapi asisajiliwe, ambao wao wanaitwa Mail Sports. Hawa wanawamiliki wachezaji wengi sana wa kimataifa, akiwemo mchezaji mmoja yuko pale Kaizer Chiefs anaitwa Emilson Dove ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Kati ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Club Africain. Anakipiga kwenye timu ya Asania Adagri iko Uarabuni. Lakini kuna mchezaji mmoja aliwasumbua sana Young Africans, aliwasumbua sana Simba, yupo kwenye kikosi cha Berkane anaitwa Osman Lamlui kama utakuwa unakumbuka. Hawa ndio ambao wana manage wachezaji. Lakini pili, wana manage mpaka kocha. Kuna makocha ambao wako chini ya hiyo management yao. Mmoja wapo ni Nabi ambaye hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Lakini pia wana manage pia Sead Ramovic ambaye pia yupo ndani ya kikosi cha Belouizdad sasa hivi. So hawa wote wako chini ya agency moja. So ni simple sana kocha Professor Nabi kupush ili dili liweze kutokea na mchezaji aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans, jambo ambalo alitokuwa na faida kwa kikosi cha Young Africans. Na moja kati ya kitu ambacho mimi na uhakika nacho, Young Africans bado hawajajiandaa kuishi maisha pasipokuwa na Maxi Mpia Nzengeli. Na kiufundi unaweza usiwe unaiona kazi ya Maxi Mpia, lakini hapa naomba nitumie dakika kadhaa kukwambia ubora wa Maxi Mpia uko wapi na wapi ambapo kikosi cha Young Africans wananufaika na uwepo wa mchezaji huyu. Kwanza, kwa mfumo wa Young Africans jinsi ambavyo wanavyocheza, wanacheza offensively game, yani wanacheza mechi ambayo wanapenda sana kushambulia na wana wachezaji wengi sana ambao wanapenda kwenda mbele. Wings back zao zinapenda kushambulia, eneo la katikati Mudathir Yahya Basa anahitaji kushambulia sana. So mara zote waga tunasema timu lazima iwe na balance, lazima iwe na mtu mmoja ambaye ana uhakika wa kukava area kubwa sana uwanjani. Mchezaji ambaye ukienda mbele utamkuta, katikati utamkuta na nyuma utamkuta. Na huyo mchezaji ambaye ana karba ya kutafuta mpira na kukaba ni mmoja ndani ya kikosi cha Young Africans anayecheza kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake tunazungumzia mchezaji ambaye ni bora kwenye chasing pamoja na marking, na hapo tunamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Ni mchezaji ambaye timu ikiwa inashambuliwa utamuona akiwa anaongeza nguvu kwenye zile runs zake, lakini pia ni mzuri sana kwenye kufanya dribbling. Lakini timu ikiwa inashambulia utaona the way ambavyo anavyorudi nyuma zaidi kwa ajili ya backup. Waga tunasema ili football iweze kukaa vizuri lazima muwe na organization bora sana ya ulinzi, kwa maana kwenye yale maeneo yote muwe na cover, balance and pressure. Yote haya nani anaweza kuwapa Young Africans balance wakipoteza mpira? Maana yake ni Maxi Mpia. Kwangu mimi still bado Young Africans wanamhitaji Maxi Mpia kuliko namna ambavyo Young Africa ya Maxi Mpia anavyohitaji Young Africans, kwa sababu mpaka hapa alipofika ameshatengeneza CV, anaweza akaenda kucheza kwenye timu yoyote barani Afrika na still bado ataendelea kuwa Maxi Mpia huyu. Taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mwanahabari mwenzangu Ansbert Raphael anasema tayari Maxi Mpia ameongeza kandarasi jipya ya kuendelea kukaa ndani ya kikosi ya Young Africans. Young Africans wamekubali na AS Maniema na amesaini kandarasi la kuongeza miaka miwili. So ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2027. Wacha tusubiri tuone kama hii taarifa ni ya kweli ama la, kwa sababu sasa dirisha la usajili ndio linaenda kufunguliwa na tetesi zitakuwa ni nyingi sana. Asante and saluti la familia.